Mmoja wa vijana wa jimbo la Rahaleo wamesisitizwa kuyatumia mafunzo waliyopatiwa katika darasa la itikadi ikiwemo uzalendo, historia, uwajibikaji, ukakamavu, uchumi na ushoni ili kuweza kufikia malengo ya mafunzo hayo. Akitoa wito huo, Amina Ali Mzee, mbunge wa viti maalum vijana, amesema ana imani na vijana hao ambao waliodumu katika mafunzo hayo takriban miezi 7 na kutarajia mafunzo hayo kuwa ni kichocheo cha mafanikio kwa taifa kwa ujumla, huku akifunga rasmi darasa hilo na kuwakabidhi kadi vijana walioshiriki katika mafunzo hayo, akitoa wito kwa vijana ambao bado hawajajiunga na Chama cha Mapinduzi kuweza kujiunga kwenye chama hicho chenye kutekeleza ilani kwa maendeleo zaidi.
Vijana wenzangu wa darasa la itikadi ambao umesoma ndani ya darasa hili la itikadi la tawi la Rahaleo, na waasa mafunzo ambayo umepewa itikadi ya Chama cha Mapinduzi muendelee kuyatunza, kuyaenzi, na pia muwe na ushauri wa kushawishi watu mbalimbali na vijana waweze kujitokeza na kujiunga ndani ya Chama cha Mapinduzi ili tuzidi kupata wanachama wengi na tuzidi kuimarisha chama chetu. Bila ya wanachama hatuna chama. Kwa hiyo vijana mjitahidi kuwahamasisha wananchi mbalimbali waweze kujiunga ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na washauri vijana ambao mpo nje hamjajiunga na Chama cha Mapinduzi, mjiunge ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinatekeleza ilani kwa maendeleo zaidi. Mnaona maendeleo yote ambayo yanafanyika ndani ya nchi hii yanafanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nawaomba na nawaasa muendelee kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Amani, ambaye pia ni kaimu katibu wa vijana wilaya ya Mjini, Mohammed Ali Mohammed, akielezea lengo kuu la darasa hilo na kutoa wito kwa vijana waliopatiwa mafunzo hayo.
Madarasa haya yanaratibiwa na idara ya uenezi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia yanaandaliwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kama unavyojua wanafunzi wengi ni vijana, basi kama viongozi wa vijana tunatakiwa ni sehemu ya kufanikisha madarasa haya. Lakini lengo kuu ni kutengeneza viongozi wa jumuiya ya Umoja wa Vijana na kutengeneza viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wanakuwa ni viongozi bora. Hilo ndio lengo kuu la darasa la itikadi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Abdalla Kopsi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.